Naomba taraka yangu.
Hivi wewe una matatizo gani? Eh? Una matatizo gani? Maana tangu jana usiku hatujalala vizuri. Neno lako ni hilo hilo tu, naomba talaka, naomba talaka. Nimekukosea kitu gani pengine? Hebu niambie nini nilichokukosea mpaka unataka talaka yako?
Hamna kosa lolote ulilonifanyia, ila tu nataka taraka yangu.
Sasa kama hakuna nilichokukosea unataka talaka yako, wewe una kichaa, wewe una wazimu. Naanzaje kukupa talaka wakati nimekuja kukuoa kwa gharama zote? Gharama kubwa. Tumepika wali pale, shaba nne, sufuria kubwa nzito nne, watu wamekula mpaka wamesaza. Kina tembo mtoto ameondoka na chakula kwenye mifuko. Alafu leo hii tu hata hujamaliza miezi miwili leo udai talaka, kweli una akili? Nimekufanyia kosa gani? Jana usiku baada ya kulala kitandani umelala chini hapo. Umevaa kikaptula cha jinzi, sijui umekinunua Ilala, sijui maeneo gani. Ukakipiga na kishikizo kwa juu hapa ndii. Kila nikikigusa kile kipensi akivuki akitoki. Leo asubuhi unang'ang'ania tu, nataka talaka yangu, nataka talaka yangu. Sitoi talaka ngo. Sitoi. Yaani wewe sikupi
Taraka. Utatoa, utake usitake, mimi nataka taraka yangu.
talaka. Atakupa kondoo mwenye mkia mzito wenye mafuta, sio mimi.
Allah. Allah. Allah.
Ah, Kisofa.
Naam.
Nashindwa kumuelewa kabisa shemeji yako. Yaani shemeji yako amekuwa ni mtu ambaye haeleweki sasa hivi. Hauwezi amini. Tangu jana anadai talaka yake. Na ninapojaribu kumwambia nimekukosea kitu gani, anashindwa kuniambia kwamba nini nilichomkosea. Lakini anadai talaka, na kutoka jana usiku nakwambia hakulala kitandani. Amelala sebleni. Hataki kabisa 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 kuwa karibu na mimi. Tena huku aking'ang'ania anahitaji talaka yake, hataki maelezo.
Kwa hiyo alivyokuwa anadai talaka yule mwanamke, wewe umemjibu nini?
Sijaamua chochote kwa sababu unajua nampenda kiasi gani mke wangu. Kuna wakati ananipa wakati mgumu sana. Yaani nashindwa hata kujua nafanya nini, na ndio maana niko hapa Swaiba ili unishauri nifanye nini.
Ah, basi mimi ushauri wangu mwache. Mpe talaka yake, kwa sababu mtu akifa anatakiwa azikwe haraka haraka. Na mtu akidai talaka mpe, atakuja kukuwekea sumu. Kwani huoni mfano kwangu mimi? Mimi mwanamke akileta manjonjo sina taka talaka, nampa naoa mwingine. Nampa naoa mwingine. Na dini yetu sisi naruhusu.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Basi fanyia kazi.
Mama shika. Hakuna shida. Hilo ni shangazi lako kaja uliokuja nalo na ndio utakaondoka nalo. Haujapewa vyombo wala kupewa kitu chochote. Unaelewa vizuri? Talaka yako ni hii hapa. Lakini siwezi kukukabidhi hapa talaka na kwenda kukukabidhi kwa baba yako mdogo ndo ambaye ameniozesha mimi. Umeelewa vizuri? Kwa sababu mimi kinachoniuma zaidi, jana kwa nini lale mzungu wa nne? Kwa nini mimi nilale mzungu wa nne wakati chumba cha pili hapa unasikia watu wanaimba kama kina Mashauzi? Eh? Alafu kuna milio fulani vya kinanda nasikika kama ya Sabiti Abduli, lakini unasikia kinanda kinalia kutakum kutakum, unaweza kusema mtu anapiga bezi au anapiga msondo. Mimi huku nimelala mzungu wa nne, wewe unalala chini, mimi nalala juu. Unalala kijinzi. Rafiki yangu ananiambia bwana we, mpe talaka kama anataka talaka, atakuja kukuwekea sumu kwenye chakula atakuua. Kwa hiyo nimesema vipi, nakupa talaka lakini kwa babako mdogo. Si umeelewa?
Yaani umshukuru sana rafiki yako, maana niko sitaki kukuwekea sumu, nitaka kuwekea mpaka tindikali ufe kabisa. Gaddafi.
Mi Gaddafi?
Najionaje?
Unaita Gaddafi? Jinsi gani unaponichukia unaita mimi Gaddafi? Bora ungeniita mimi Idi Amini dada kuliko kuniita Gaddafi. Yaani umenizalilisha sana. Umeelewa vizuri? Mimi nina kisima gani cha mafuta mimi? Kwa hiyo mimi nina mafuta, si ndio?
Tajua hujui.
Kwa hiyo mimi napaka mafuta manake, au sio? Sijapenda hilo neno lako. Twende kwa babako mdogo akupe talaka mjinga.
Ndio, twende.
Twende.
Allah. Allah. Allah.
Ah, karibuni. Karibuni sana. Mbona mabegi haya? Asante kwanza babangu. Ila tu kuna matatizo kidogo huko nitokako. Mke wangu ananidai talaka tangu jana, yani neno la talaka limekaa mdomoni mwake. Tena anafoka kwelikweli. Nataka talaka yangu. Mume wangu anataka talaka yangu. Nikamuuliza kuna tatizo gani mke wangu? Nimekufanyia jambo gani baya ambalo wewe limekupelekea mpaka unadai talaka yako? Oh, nipe talaka yangu. Nikasema yasiwe makubwa.
Nikaiandika talaka hii hapa hii, lakini nikasema sikukabidhi talaka mpaka nifike kwa baba yako mdogo. Pengine labda mimi unashindwa kuniambia kosa nilolifanya, ila mbele ya baba yako utalitamka kosa nilolifanya. Niko hapa kutaka kujua kosa ambalo nimemkosea mke wangu. Pengine labda wewe baba mdogo ashakuja kukulalamikia mimi kuna kosa nimemfanyia, na ndio maana nimekuja na hii talaka kabla kumkabidhi yeye, nikukabidhi wewe, pengine labda kuna baya mimi nimelifanya.
Mimi sifahamu kuhusu hilo. Labda nimuulize mwenyewe mwanangu. Eti mwanangu, kwa nini unadai talaka? Kakufanyia kosa gani mumeo?
Aswa baba, huyu anayeniita mimi mkewe, huyu yeye wa kuniomba kinyume na maumbile mimi usiku.
Mke wangu unanikosea sana. Unaongea hivyo mbele ya baba yako kwamba eti mimi nilikuwa nakuomba mimi kinyume na maumbile mimi? Unanikosea sana. Mzee wangu unafahamu kabisa mimi ni mtu ambaye nimeshiba dini. Umeelewa vizuri eh? Ni mtoto wa Kiislamu. Siwezi mimi hata siku moja kuikurubia mimi dhambi hiyo hata siku moja katika maisha yangu. Hebu ongea kitu kingine, labda nini ambacho kimekufanya wewe mpaka unadai talaka, lakini usinisingizie vitu kama hivyo kwa baba bwana.
Yaani baba, huo ndo ukweli wenyewe. Huyu unayemuona hapa anayejifanya sijui mwanaume, mwanaume anataka kunilawiti kweli, mke wake ananiomba mimi hapa kinyume na maumbile kweli? Alafu mume.
Kijana, kwa kitendo hicho ulichotoka kukifanya ni talaka tosha. Kwa maana kwa imani yetu sisi Mungu akakataza abadan. Abadan, maana hiyo ni laana. Ni laana tosha kwa kweli, mimi sikubali. Mwache binti yangu, nenda na safari yako, mshenzi mkubwa wewe.
Baba, usiamini hicho. Baba, mimi siwezi kufanya hivyo katika maisha yangu hata siku moja mimi. Siwezi kumuomba mimi kinyume na maumbile bila muombaji kinyume na maumbile mke wangu. Kwa nini mimi maisha yangu yana hivi? Kwa sababu kukupenda. Shika talaka yangu.
Mwanangu, beba begi yako, peleka chumbani kwako. Kwa maana chumba chako kilikuwa bado sijakipangisha.
Huo ni kafiri.
Hello baby. Lile swala kuhusu talaka nishalifanyia kazi. Yaani hapa nimeshadai talaka yangu na amekuja kunipa hapa mbele ya baba mdogo wangu. Yaani hapa ninavyokuambia nipo nyumbani. Ya, nasubiria tu location yako niambie upo wapi. Hapo napajua. Ngoja niombe ruhusa kwa baba. Nakuja hapo sasa hivi. Okay, sijali. Ba mdogo. Ba mdogo. Ba mdogo njoo mara moja. Ba mdogo, kuna sehemu naenda hapo mara moja. Nilikuwa naomba ruhusa yako tu. Nendapo kwa shoga yangu mara moja kaniita.
Okay, sawa. Haina shida.
Mimi naenda.
Haya.
Bye.
Nori, mpenzi wangu.
Yes baby.
Nakupenda sana.
Nakupenda sana kiasi ambacho nashindwa kuzungumza upendo ambao nao katika nafsi yangu.
Kweli?
Kweli yani ninachohitaji tu kwamba uwe mvumilivu katika maisha yote ambayo.
Babe. Nani?
Huyu ni mwanamke wangu mtarajiwa.
Mpenzi wako mtarajiwa?
Sikia nikwambie. Yaani hicho ni kipimo kidogo tu nilichokupa na nimeamini kama hauna akili. Kama leo umemfanyia hivyo mume wako na umedai taraka, leo wewe ukiwa na mimi, si utanifanyia hivyo hivyo? Yaani hiko ni kipimo ambacho nimeamini wewe hauna akili. Kwa nini hauna akili? Kwa maana hivi, wewe leo umeenda kudai taraka kwa mume wako kwa lengo la mimi nije nikuoe, sawa? Je, mimi nitakapokuoa ametokea mwingine ambaye ana uwezo kunizidi mimi, mimi ni nani usiniache? Wanawake kama nyinyi mpo wengi sana wapuuzi. Mimi tu nimekushawishi kidogo tu kwa maneno na sijakupatia kitu. Leo umeenda kumwacha mwanaume ambaye anajali utu wako, anajali thamani yako kwa kusikiza maneno yangu tu kidogo. Labda nikwambie kitu, uliposhika shikilia, lakini wewe hakufuata hicho ambacho nachokwambia mimi. Baby.
Yes, ma'am.
Tuondoke.
Okay, but huyu nani?
Chana naye.
Okay, tuondoke.
Hichi ndicho ulichokuwa unakitaka. Ulidai talaka kwa nguvu kwa mume wako na kumpakazia mambo makubwa tu ya kipuuzi kwa ajili ya upuuzi wako. Angalia mwanangu, mwanaume ulimfuata ana mwanamke wake. Nini pesa unafanya?
Baba, niombe msamaha kwa mume wangu.
Siwezi. Utavuna ulichokipanda.
Allah! Allah! Allah!